Okay bana, hii tamthilia ni balaa na nusu. Leo hii tunaanzia kwa Dogo Janja aende kuamsha dada zake kwa fujo sana. Zile kelele ziliingiliwa na kaka mtu, naye kaka mtu aanza kufanya fujo, ila mwisho wa siku naye mama alikuja kujumuika na binti zake kucheza ili asubuhi na mapema. Ila ikiwa ni asubuhi, wakabidi kwanza kaende wakapate kifungua kinywa. Kisha baada ya kupata kifungua kinywa, baba akaelekea kwenye majukumu yake ya kuuza asali. Kisha yule mtoto mdogo ambaye aliongozana na babake alibidi waende kule mjini. Sasa huku ni mjini ambako wanachukua asali zao na kusafisha kwa basi. Kisha kampelekea yule dereva basi na kumwambia hiyo moja ni ya kwako, tafadhali naomba huo mzigo ufike Istanbul. Kisha kaondoka. Hasa huyu Dogo Janja kaanza sasa kumwambia baba, dada zangu na hichi na hichi, nataka hichi na hichi. Sasa kwa upande wa pili, moja dada yule binti alikuwa anaongea na huyu mwanaume wake kule msituni. Huyu ni rafiki yake na ule baba Rifat. Sasa kwa upande wa pili huyu Dogo Janja akamwambia baba, ulikuwa unaongea na nani? Kisha baba mtu akamwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu aishie mjini Istanbul. Kwa upande wa pili binti alikuwa analazimishwa kuolewa na huyu jamaa, ila binti alikuwa anajua kabisa hiyo haiwezekani. Kisha yule bwana mkubwa akabidi amfuatilie ana wapi anapoishi. Kwa upande wa pili nyumba yao bana imezungukwa na mitego sana sana sana. Kwa kuwa leo ilikuwa ni birthday ya huyu binti, walimshirikia sana sana. Ile binti ilibidi apewe zawadi, yani lazima upewe zawadi. Akapewa zawadi ya bangili pamoja na scarf. Ile scarf ilikuwa ni nzuri. Kisha mama mtu akamwambia nakupenda sana binti yangu. Kisha akapata picha ya pamoja. Usiku akiwa amelala bana, walivamiwa na jamaa mmoja aitwaye Yavuzi. Katika kule kuvamiwa alielekeza na huyu bwana mkubwa ambaye alikuwa ni mchumba mmoja mabinti ile nyumba. Kisha mwisho wa siku ule vurugu ikabidi baba mtu aitwaye Rifat atoleshe mabinti zake na wanaye kiume hadi kule kwenye handaki. Kisha mama mtu akasikia risasi ikipigwa kwa nguvu. Kisha ikabidi amfiche mwanaye kiume na mama akabidi alifunike ile handaki. Kisha mama mtu kwa hasira na kumfuata huyu bwana mkubwa aitwaye Yavuzi. Yavuzi akamwambia sikiliza, yuko wapi huyu binti yako? Kisha yule bwana mkubwa Rifat kana kumbukia miaka kadhaa iliyopita jinsi alivyomtorosha yule mke wake anaishi naye kwa sasa. Sasa yule bwana mkubwa bibi alipofika pale akamwambia sikiliza wewe Yavuzi, mimi hatuwezi kuwa pamoja naye kamwe, sahau hiyo yote. Kisha bwana mkubwa Yavuzi akamwambia sikiliza, leo hii nitakuonyesha ubaya wangu. Kisha akamfyatulia risasi bwana mkubwa Rifat. Hapo ndio ikawa mwisho wa Rifat. Ile risasi ikafanya watoto zake kule wenye handaki watoke na kumshambulia yule mmoja walinzi wa Yavuzi. Kisha Yavuzi akaingia kule ndani na kukuta picha pamoja ya familia ya bwana Rifat. Wale watoto wake walifika pale na kuona mwili wa mamake na babake kwa uko chini, na watoto wale waliangua kilio vibaya mno. Na huyu dogo mkubwa alishuhudia ule mtanange mzima. Kisha familia ya watoto sita na aliamua kuondoka. Wakati anatembea usiku usiku bwana alidondosha kibunda cha hela. Kisha kafika usawa wa kwenye barabara. Kisha bwana mdogo akamwambia twende tukaripoti polisi, ila dada mtu akamwambia haiwezekani. Kisha bwana mdogo akamwambia mara ya pili, kuna ndugu yetu yuko kule Istanbul, tunaweza tukaondoka. Kisha kalidandia hili gari la maepo ambalo alikuwa anaelekea kule mjini Istanbul. Je, watafanikiwa kufika Istanbul au watashushwa kwenye hilo lori la maepo?